Afternoon wakati tunaangalia mambo ya drugs, alafu tunaangalia which group work we should do. Sawa? Kwa hivyo
The introduction of mental illness, the types, the symptoms, the causes, negative effects on human life, prevention of mental health and wellness, good mental health benefits, and then solution for mental illness. I want to believe all of us know the magnitude of mental issues at the moment. Wanasema afya si kwamba wewe si mgonjwa na hauko kitandani. Afya ni mchanganyiko wa mambo sita. Ukisema una afya, ni lazima kwanza akili yako iwe inafikiria ki sawa, roho yako inadunda katika hali ya sawa, maingiliano yako na watu yako sawa, uchumi wako uko sawa, uhusiano wako na aliyekuumba uko sawa, na yani acceptability yako katika jamii pia iko sawa. Kwa hiyo ukisema mimi si mgonjwa, haimaanishi kwamba hauna malaria peke yake, ama ugonjwa ni kuwa na diarrhea peke yake. Ugonjwa ni kuwa na upungufu katika kile maumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Na moja katika maumbile ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maumbile ya akili. Na ikisha akili kisha kuwa na ugonjwa, kila kitu katika mwili wako kinakuwa ugonjwa. Kwa hivyo the way you think affects the way you feel, the way you feel affects the way you act, the way you act affects how you interact with other people. Kwa hivyo ni muhimu kuangalia mambo ya mental health. Kwa hivyo hii ni hali ya kwamba wewe akili yako haina uwezo ya kuvumilia matatizo ya kimaisha, na matatizo ya kimaisha hauwezi kuyaepuka. Okay, because the definition of life itself is challenges that you encounter and you are able to encounter until you become successful in your own life. Minus the ability kuweza kuyachukua yale mazito ya kimaisha, it simply means you have a problem over the mind, and the problem of the mind affects the health of the heart, and then the health of the body. Again, kuna vipengele tofauti tofauti za mtu awe na shida ya kiakili. Kuna ile anxiety disorder. Watu wengine wanakuwa na hamu ya kupita kiasi wakati wanasubiri jambo fulani lifanyike katika maisha yao. Yaani unakuwa na hamu ya kupita mipaka mpaka unakosa kulala au hauna appetite ya kula, unasikia tu mnyonge. Na sababu nini? Kuna hamu. Kwa mfano, umeenda kuposa na unangoja harusi, watakaiwe kesho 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 kesho, watu wakwambia lazima tupange, lazima tufanye hivi, basi inakutia dhiki na kutia hamu mpaka unakosa amani na maisha yako, yani anxiety, yani unangoja kitu kwa hamu ya juu kabisa, wakati unangoja mtihani shuleni, ama college ama university. Wengine wanakuwa mpaka wanakuwa wagonjwa hata kabla mtihani haujafika. Pengine umeishi na hujapata kazi, sasa umeahidiwa kazi, unakuwa very anxious, itakuja lini, itakuja lini, itakuja lini, na baadaye inakuletea matatizo ya kiakili. Alafu ingine ni psychotic disorders. Psychotic disorders ni kwamba wewe fikra zako sizo za kuvutia mazuri, fikra zako ni zile za kuvuta maovu. Kuna watu wengine kila kitu wanakionea dhiki ndani yake, kila kitu kinawatia dhiki. Kuna mama wengine hata wakiwa mtoto wao ameenda shule wanakuwa na dhiki mpaka arudi. Mtoto wake ameenda kucheza na watoto wengine anakuwa na dhiki mpaka arudi. Mume wake ameenda kazini anakuwa na dhiki mpaka arudi. Yaani kila kitu chamtia dhiki.
Kila kitu inamtia dhiki. Akiwa na sherehe ndogo tu katika familia, kwa mfano pengine kuna birthday ama kuna mtoto anatahiriwa na kadhalika, unamwona ameingiwa na dhiki, utafikiri ni jambo kubwa kubwa sana. Ukiwa na mgonjwa ndani ya nyumba, badala ya kufikiria kwamba yule mgonjwa atainuka, yeye fikra zake zinampeleka kwamba huyu atakufa. Kwa hivyo anakuwa na msiba kabla yule mgonjwa hajakufa. Tumeelewana? Yule ndio maana anakuwa na uoga mwingi, na ndio nasema waoga wanakufa mara mbili, wanakufa kabla hawajakufa, kisha hapo hapo tena wanakufa, kwa sababu uoga unaingia katika hali kubwa sana. Alafu personality disorder, kuna wengine wetu tumechanganyikiwa mpaka kiasi cha kwamba unamwona barabara mzima amvaa kinyasa alafu atembea barabarani. Ama mtu leo tumekuja hapa semina alafu aingie amevaa inaitwaje ile ya ndani, boxer, si ndio? Haingii akilini, si ndio? Na kuna wengine wanavaa bendera ya Kenya, yani mtandio rangi ya yellow, buibui rangi ya green, viatu rangi nyekundu, kipochi rangi nyeusi. Amevaa bendera ya Kenya. Kuna watu wengine wanavaa nguo mpaka kutembea inakuwa shida. Hapa ni dhamia. Ukija wakati wa harusi, utaona watu vile wana shida. Mtu ameweka slit kuanzia hapa mpaka hapa, hapa slit mpaka mwisho, yeye mwenyewe anaona haya, anashikashika hivi sasa. Sasa nani alikwambia weke slit hivyo? Vijana wengine anavaa jeans mpaka kuvua, amuite mamake sasa, amshike kule chini. Hiyo inaitwa personality disorder, kwamba unafanya vitu kinyume, na hiyo inaonekana uko na shida na vile unavyofikiria, ama sivyo? Kwa hivyo inakuwa ingine inakuwa ile hali ya kwamba ile umepatikana na msiba, alafu sasa ule msiba si rahisi wewe kuusahau. Kwa hivyo unaona anapata ile post trauma disorder. Post trauma disorder, labda ulipokuwa ukitembea umetiwa ngeta, inaitwa ngeta ile, alafu mtu akakupokonya simu. Sasa miaka yote upiti tena ile barabara, ukipita wakumbuka, utaki tena kununua simu kwa sababu unaogopa itachukuliwa tena. Ile inaitwa ama mtu amekushikia kisu, kama Malindi siku hizi ukishtuka ushikiwa panga, toa suruali. Sasa unakuta ile kishtuo au ile mshtuko unakofuata kwa muda mrefu sana. Okay? Kwa hivyo hizi causes, vitu vinavyowafanya watu wawe na shida za kiakili, vitu vinavyofanya watu wawe na shida na kiakili. Kuna wengine wanarithi, kuna familia nyingine wanakuwa na tabia za kuwa overstressed na kuwa depressed. It can be genetical, kwamba kuna watu katika familia, na ndio maana ni vizuri kuuliza kabla hujaoa, kuuliza historia ya afya ya ile familia, kwa sababu unaweza kuoa binti ambaye atakuwa na baridi yabisi. Tumeelewana? Hata ukipanda kitandani kwamba nuka nuka nuka, nenda chooni kaoge, umkwenda kuoga, hiyo sabuni, Lifebuoy yanuka vibaya, wewe kulala hapa, shuka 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 shuka, kwanza miguu yako haijasafika vizuri. Haya, uenda tena kwa mapafu yanuka. Ana nini? Ana wasiwasi, si ndio? Ushachafulia bedsheet langu, inuka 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 nilitoe, alafu alalishwa kitanda bila bedsheet. Ushaona watu kama hao wana wasiwasi wa hali ya juu. Sasa ile mara nyingine inakuwa genetical, lazima uulize familia historia iko wapi. Alafu ingine ni kwamba mazingira, yani ukiwa una ushirikiano na watu ambao fikra zao zina matatizo, hata wewe unakuwa na matatizo. Kwa hivyo ni muhimu kuingiliana, you have to interact with people who have no issues with their mindset, with their attitude. You know, it is your attitude plus your aptitude that takes you to your altitude. Kwa hivyo ile fikra yako, yale maono yako ndio yanayoathiri maisha yako. Alafu ingine ni ile hali ya kwamba you lack some brain chemicals, yani chemistry yako ya kufikiria ina kasoro, na kwa hivyo unahitaji kwenda hospitali ili daktari akupe msaada uweze kuwa na stability katika fikra zako. Kwa hivyo hii hali ya kwamba sasa watu ndio wako katika hata, na hususan watu wa umri wenu. Katika research iliyofanywa na World Health Organization wanasema every 10 Kenyan youth you meet, 6 have mental disorders, kwa sababu ya issues za employment, mambo ya masomo, mambo ya relationship, boy to girl relationship, ama mambo ya kwamba kujikataa vile maumbile yako yapo. Kuna watu wengine wakijiangalia kiooni wanaona masikio yao makubwa, kwa hivyo wanavaa hijab, hawataki kuonekana bila ya hijab, kwa sababu wanaamini kwamba masikio yao ni makubwa. Kuna watu wengine wanahisi kwamba wana makomo, kwa hivyo kila wakati wanavaa kofia, hata mahali ambapo hapastahili kofia anavaa kofia. Kuna watu wengine wanafikiri wana mijidole ya kutisha, kwa hivyo wanafanya nini? Wanavaa soksi kila wakati. Kuna watu wengine wanahisi mdomo wao unanuka, kwa hivyo akizungumza naye anaweka mkono hapa, na pengine hata hawanuki. Kuna wengine wanafikiri Mungu hakuwaumba vizuri, kwa hivyo hawaendi mahali popote, hata ukiwaalika hawaji, kwa sababu wakijilinganisha wao na watu wengine wanaona wao wana kasoro. Michael Jackson alikuwa anahisi kwamba pua yake yatisha, kwa hivyo akafanya nini? Akaiondoa, akaiweka ya plastic, alafu ile plastic ikafanya nini? Ikaoza, ikafanya kensa. Baadaye ya ile hali ya kwamba pua imeanguka, akaamua tu achukue overdose. Na ndio maana unakuta vijana kujiua imekuwa tabia ya kawaida siku hizi. Kuna vijana wengi wanajitia lanzi, yani they hang themselves. Wengine they take overdose ya drug ya aina fulani. Wengine hata wanachukua sumu ya panya ama sumu ya mnyama mwingine. Wengi sana vijana wanajiumiza, na wengine wanaingia katika drugs. Sababu moja kubwa inafanya vijana wengi wavute bangi ni kwamba wanajihisi wao hawajafikia level ya kuwa wanaume wa kisawasawa. They feel that they miss something inside them, kwamba they lack esteem, lack esteem. Kijana kuweza kuwa free from the mental health, lazima kwanza mental problem, lazima awe na S10. Can you write the S10? S10. S number 1, you must have a very strong self-esteem. Yani unajihisi kwamba wewe hivyo ulivyo ndivyo unavyostahili kuwa, haujioni kuwa ni mtu mwenye kasoro. Una self-esteem, yani hata kama you are a cat, you see yourself as if you are a leopard, a cheetah or a lion. Therefore you have very high self-esteem. Kama mimi hivi nikiwa peke yangu huwa nafikiri mimi mrefu, yani sijui kama ni fupi mpaka nisimame karibu na mtu mrefu, lakini nikiwa peke yangu ni mrefu. You get my point? Yeah. Kwa hivyo mara nyingine vile unavyojiona na unavyosikia ni kitu muhimu sana katika maisha yako. S ya pili, self confidence. Unaweza kujitetea, kuzungumza mbele za watu, kujibu maswali, kuuliza maswali na kuwa tayari kuchukua majukumu yako kama msichana ama kama kijana. S ya tatu ni self discipline, kwamba wewe you are well organized, you have good self control, well organized self control. S ya nne, you have self restraint. Self restraint. Self restraint ni kwamba wewe una uwezo wa kusema no wakati unataka kusema no. Hata mtu akikuita kufanya jambo hutaki kufanya, unasema no. Na sisi Waislamu we have a university we go to every year ili kujifundisha self restraint. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, so that you learn how to say no.
to something even if it is halal, but because it is not the right time for you to eat, you don't eat. Sasa inakupa mechanism ya wewe kujiepusha na kuingia katika mambo ambayo haiko sawa, inaitwa self restraint. Number 6, self drive. Yaani wewe, ustadhi amezungumzia mambo ya uongozi kwamba wewe ni driver wa maisha yako, wewe sio conductor. Wewe ni driver wa maisha yako, wewe sio conductor. You drive your own life, wewe sio photocopy ya watu wengine. S number 7, S number 7. S number 6 is self consciousness. Self consciousness, yani kabla hujafanya kitu unajiuliza, nikikifanya kitanipa mambo mazuri ama mabaya? If you do what you want to do, what will be the result? Stephen Covey calls it thinking with the end in mind. Thinking with the end in mind. Whatever you want to do, you must first ask yourself, where is this thing going to take me to? At the end of the day, what will be the benefit for me doing what I want to do now? Now that is self-consciousness. That is S number 1. S number 7 is self-determination. Kwamba in your struggle for success, you don't easily give up. On your struggle for success, you don't simply give up. You don't give up very simply. You push on. You don't stop until you achieve what you want to achieve. Number 9 is self-accountability. Is it number 8 or number 9? Number 8, self-accountability. Kwa sababu kabla hujaenda kufanyiwa hisabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe kila siku yatakana ujihasibu, yani ufanye assessment ya maisha yako, ufanye tathmini ya maisha yako ili uweze kufanya evaluation na baadaye kusema kipi ni kizuri na kipi sio kizuri. Number 9, it is self-coordination. Self-coordination, yani unakuwa ni mtu wa kuavoid contradictions. Contradiction ni nini? Ni kwamba akili yako inajua kuswali ni kitu kizuri, lakini mwili wako hautaki kuswali, una contradict. Katika moyo wako una imani kwamba kufunga ni vizuri, lakini mdomo wako hautaki kufunga, una contradict. Yani you say one thing and then you do something completely different. And then S number 10 ni self piety. Self piety, yani ukiwa na degree ya hali ya juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauwezi kuwa na mental issues, kwa sababu kila siku utakuwa na zile T tatu ambazo tumezungumza asubuhi, takwa, tawakkul na tawfik. Sawa sawa. Kwa hivyo ni muhimu tuwe watu ambao tunaangalia. Utajuaje kwamba wewe sasa ushaanza shida ya kiakili, ama now you have a mental issues, ama you have mental ailment or mental sickness or mental disorder? Ni mambo gani yakifanyika katika maisha yako utajijua kwamba you must look for a solution, because prevention is better than cure. Jambo la kwanza ni eating or sleeping too much or too little. Wewe ukiwa ni kijana ambaye hufikishi masaa 8 katika usingizi wako, wewe ukiwa ni kijana wa umri chini ya miaka 30, lakini huwezi kulala moja kwa moja mpaka masaa 8, unaamka mamka baada ya masaa 2, saa 1, masaa 3, that is an indication kwamba there is a problem in your mind, you cannot sort it out. Una kitu kinakusumbua akilini, akili yako. You have a mosquito in your net, you must kill. Sawa sawa. Ikiwa hawezi kulala moja kwa moja kwa masaa 8, kama kijana ambaye uko chini ya umri wa miaka 30, that one Is an indicator that you have a problem in your mind you cannot handle. It is stressing you. And that's the beginning of mental ailment, mental issue. Are we together? Kama hauwezi kukaa chini kwa meza ama kwa mkeka ukala chakula mpaka ukamaliza bila ya kuamka amka ama kuambua ambua, unaingia jikoni unakula ndizi, unafungua friji unakula kilichobaki, unaenda, it means you have a problem somewhere. Kwa sababu kula ni kukaa chini uweke chakula ule mpaka umalize. Na kula basically, though it is not written anywhere, it's not in the Quran, it's not in the Bible, it's not in any scripture kwamba mwanadamu lazima ale mara tatu kwa siku. No, it's people's plan. Sawa sawa. Lakini ikiwa hauwezi kula kwa mfululizo mmoja chakula, kwa mfano cha mchana ama cha jioni, yani wewe unapita tu mabarabarani ukila kila, that is an issue that you have a problem. Alafu kama huwezi kula sawa sawa, kwamba appetite yako, you have a problem with appetite. Unakuta last week I went to Sheikh Khalifa to talk to the Form 4 girls, kwa sababu wengi walikuwa wameanza shida ya stomach ulcers. Kwa hivyo the deputy headmistress Madam Fatma alikuwa ananiambia hao wasichana wameshaanza wasiwasi wa mtihani, hawawezi kula tena, wanaona kufunga foleni dining hall kuchukua chakula is a waste of time. Sasa kwa vile hawali, sasa wameanza kudevelop health issue. Come talk to them. Sasa ikiwa wewe hauli kwa sababu una wasiwasi shape yako itaharibika, you have a problem with your mind. You have to see a counselor. Kuna kanzu umeinunua na unaipenda sana na haikufit kwa sababu kitumbo kiko nje kidogo, unasema sili mpaka hii kanzu iliingie. You have a problem somewhere. Sasa you either eat too much or eat very little. That is an issue of mental disorder. Ya pili ni kwamba having low or no energy. Kuna S moja inasumbua vijana wengi sana, na S hii ni S ya kusleep too much. Hawana energy, hawana motisha. You have no motivation. Usubuhi ukiamka, sasa mimi leo nitafanya nini? Basi afadhali nilale tu, huyo walala. Ama wacha nilale, utaniwekea chai yangu nikiamka saa 5 hivi ma. Alafu ukiamka hiyo chai mtu anatumia tu, ma, it's no fair ma. Sasa ni maamri mnakosa. Ni watu gani hapa katika nyumba bwana? Kwani mamako ni mke yako? Kama ataka mtu akwambisha, si uende ukaoe mke wako, alafu utamwambia kuwekee maamri. Mamako mume wake ni babako, fanya adabu yako. Usimwamrishe amrishe pale pale nyumbani. Sasa nakuwa kunakuwa na mental disorder kwa sababu una lose energy, yani una lose zeal, na hii has become a big problem. Unamwambia mtu shika kitabu usome, huyo ashalala. Baada ya robo saa peke yake hajafanya kitu kingine. Alafu feeling numb, kwamba wewe unajisikia tu kama mwili umekufa. Wallahi, vipi mbona sijakuona maskani leo? Wallahi nimeboeka. Shenzi wewe. Wewe mtoto mdogo alafu umeboeka. It's bad, isn't it? Yaani huu dunia iko na mambo mengi ya kufanya, alafu wewe asema umeboeka. Wallahi boring kweli hapa, buda leo yuko home bwana. Kuboeka tu, wewe fungua muziki au kuangalia movie, kuna movie hapa ndani ya nyumba leo. Then your life becomes very difficult. That's issues of the way you think. Remember I said be careful of what you think. What you think affects the way you feel. Be careful of the way you feel, because how you feel affects the way you act. Be careful of your actions, because your actions makes your habits. Be careful of your habits, because your habit builds your character. And be careful of your character, because that is what will lead your destiny. But everything begins with the thinking. Nyingine ni kwamba wewe una tabia ya kuzungumza kwa kupiga makelele. Yaani haujui kuzungumza polepole. Ukizungumza ni kama ambao wapigana.
Nini nini bana? Yaani mtu aingia chooni mwaka mzima, hata ni nyinyi uko chooni. Yaani sawa la, mtu anaingia chooni dakika 40 sasa. Sasa uko tena pale. Ni rahisi wanani. Wapiga mlango si ndio? Mbona shekhe uko chooni? Hata mimi nangoja hapa nje. Hebu fanya fanya chap chap. Na mimi nataka kuingia. Hakuna hivyo. Ma, angalia huyo shehe huyu ameingia chooni sasa masaa mawili. Sasa kile tutafanya nini sasa? Tutafanya nini? Alafu mtaa mzima unasikia. Salala, kuna wengine sijui wafanya nini na sabuni chooni. Ikwisha siku mbili tu. The problem, si ndio? Yaani haujui kuzungumza pole pole. Hiyo inaonyesha kwamba kuna stress fulani inakusumbua, kuna shida fulani inakukera, kuna jambo fulani limekuzidi nguvu. Alafu ni kwamba wewe fikra zako zageuka kila wakati. Usubuhi usema vingine, mchana ushageuka kaka vingine, na jioni mshakubaliana pengine na rafiki yako mnaenda library kusoma. Kuna kitabu kizuri library, alafu anakuambia bana mimi wallahi hata napoteza morali bana, siwezi tena kwenda library. Wanaje tukaenda beach kati ya zoezi, alafu hata haujamaliza, lakini nafikiri hata hiyo ni kuboeka tu hivyo, ni kuboeka hiyo. Basi tena ukapiga pass. The problem, si ndio? It's a big problem. Kwa sababu ya wakati, No, this is what happens when you have health issues. You have health issue. Kwamba wewe unajua health, andika hivi neno health down, andika neno health down. Hii inasumbua. Andika neno health down. H, health is about habits. Health is about habits. Yaani afya yako inatokamana na vitendo na tabia yako. Kama lifestyle yako ni nzuri, basi afya yako pia inakuwa nzuri. Lakini kama lifestyle yako sio nzuri, afya yako pia inakuwa mbaya. Kama wewe ni kijana ambaye hauna nishati, kwa mfano ya kufanya mazoezi ama kuenda kujifundisha ilmu tofauti tofauti, umekosa nishati, basi afya yako pia inaharibika. Kwa hivyo H ni nini? Ni habits. Afya yako inaharibika kama hauko excited with life. E for excitement. Yani maisha hayakutii morali. Yani maisha hayakupi furaha. Hayakupi furaha. Yani ufurahii maisha yako. Wewe kama ufurahii maisha yako, tayari wewe mgonjwa. Kama wewe ufurahii maisha yako, tayari wewe ni mgonjwa. Kwa sababu health is about you getting excited with what you are doing. Na ndio maana kuna wale walimu ambao wanasomesha lakini hawapendi kusomesha. Walimu kama wale mara nyingi hufa Jumatatu. Yaani Jumatatu baina ya saa 2 na saa 3. Walimu namna hiyo hufa. Kwa nini? Kwa sababu wakati umefika wao kwenda maskuli kusomesha na hawapendi kusomesha. Hata shule zikifunguliwa, ule mkutano wa kwanza na principal wao wanaulizana tutafunga lini, na shule imefunguliwa leo. Ni kama wanafunzi wengine wanaenda shule boarding, alafu wakiingia tu wanakuuliza, sir, when are we going for midterm? Na wameingia leo. Ama sir, when are we closing? Na wameingia leo. So health is about you getting excited with what you are doing. Wanasema when you do what you love and you love what you do, doing it becomes interesting. It excites you. Now when you are excited, you produce endomorphin hormone. Now endomorphin hormone is responsible for burning the stored fat in your body to give you more energy to work harder, harder and harder. Kwa hivyo kama hauna excitement ya lile unalolifanya, ile hormone haiwi released katika mwili wako. Kwa hivyo you get tired very easy. Ndio maana unakuta wanafunzi wengi, vijana wengi Ukitaka kuwaweza, kama wataka kijana wako alale, mpe kitabu asome, atalala moja kwa moja. Lakini kungoja Manchester, Liverpool, hata kama saa 8 za usiku atangoja na hatasikia usingizi. Lakini ukitaka alale, mwambie hebu soma hii Quran kidogo, atasoma aya 5, huyo huyo ameishi. Health A is about aspiration, kuwa na malengo katika maisha. You remain healthy kwa sababu unajua kuna vitu kabla hujafa lazima uzitekeleze. Una malengo ya mwaka huu lazima uyatekeleze. Una malengo ya maisha lazima uyatekeleze. You remain healthy when you have higher aspiration. Wanasema katika maisha, kwanza you admire what is good, then you desire what is good, then you aspire for what is good, then you acquire what is good, otherwise you expire. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na ile mapenzi ya kwamba wewe haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Unajua kuna wale mamama wengine ukiwakasirisha wangame salala jini, wallahi mtoto huyu nilijaribu mara tatu kumtoa hakutoa, hakutoka jini hili. Limtumwa sijui kuniua, salala. Hata kuzaliwa kwake ilikuwa mtabu. Sasa wewe unakuwa ukijiona wewe you are an accident, si ndio? Inakuwa accident, inakuwa accident. Wallahi huyu mtoto huyu nilizaa nilipokuwa university, bahati mbaya kweli kweli, na yeye kweli ni bahati mbaya, si ndio? Unakuwa mtoto wa bahati mbaya, si ndio? Sasa wewe ukiamini hiyo inakusumbua katika akili ya unakuwa mtu ambaye you are not thinking big. Wewe unajiona ni mtu mdogo mdogo, mtu ambaye uko chini chini. Health comes when you realize kwamba hauna limitation katika maisha yako. Unaweza kuachieve anything you want to achieve, then you have a very positive mental health. PMA, positive mental attitude. PMA, positive mental attitude. Kwa sababu wewe unajiamini kwamba unao uwezo wa kuwa mtu yeyote na kupata kitu chochote unachokitaka katika maisha. It's about health. T, health inapatikana kama you have positive thoughts, thoughts, thoughts. Positive thoughts. Kuna watu wengine kwa mfano akiingia hapa hall alafu kampiga jito, waniangalilia nini? Salala hasidi. Yaani nyote mkosa la kufanya, sasa macho yenu mtaniona hivi hivi, basi harusi jao nitavaa besdeshi zaidi ya hii. Badala ya kuwa una furaha wenzako kwa sitaki kuwa mkuliwa na nyinyi mimi. Yaani kila kitu wanachokiona wanakiona from negative perspective. Sasa ukiwa mtu ambaye unaona kila kitu kwamba kiko against you, kila kitu, unakuwa na issue za mental attitude, unakuwa na issue za mental health. Health comes when you are always harnessing your hidden potential. The last H. You are always harnessing. See that word that is up there as our theme? Harnessing. Kuharness ni kwamba wewe una imani kwamba bado hujafika ile level unataka kufika. Nafikiri tuende kwa swali kwanza. We take a break, tuende swala na lunch, alafu tukirudi tutamaliza ile section ambayo imebakia kabla hatujaingia section nyingine inshallah.